Inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, kwa namna ya pekee wapendwa wahitimu wetu, mkusanyika hapa kwa lengo kubwa ambalo tumelisikia tangu mwanzo wa adhimisho, kumpa Mungu shukurani. Nampa Mungu shukurani kwa sababu matumaini yetu makubwa na hasa kwa wahitimu wetu na wajibu wa kuonja utendaji wa Mungu katika maisha yenu, maisha ya utawa, na kwa namna ya pekee siku ambapo shirika ilikutamkia kwamba wewe utakuwa mlengwa wa kozi ya miaka mitatu katika kujiandaa kwa masuala ya utawala na fedha, ambalo ni hitaji leo la kanisa, hitaji la shirika, lakini hitaji la jumuiya ya dunia nzima. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaligundua na sisi kupitia kwenu kila mmoja wetu, na kwa namna ya pekee tukiangaziwa na maandiko matakatifu, na hasa hili la Nabii Yeremia tulilolisikia kwamba Mungu ana mpango na kila mmoja wetu, na mpango huu wa Mungu kwa binadamu unaingia ndani ya ubinadamu wetu na woga wetu na mapungufu yetu, lakini zaidi sana kwa kuangalia ukubwa ule ambao Mungu anao, ambaye anajishusha na kutaka kutushirikisha sisi utendaji wake kwa njia mbalimbali. Somo hilo hilo linatuonyesha jinsi ambavyo binadamu vile vile anao uhuru wa kuweza hata kuingilia mpango ambao ni wa Mungu. Uhuru huo unaweza ukawa katika kuonyesha vile vile ukubwa wa Mungu, ukubwa wa Mungu. Yeremia mfano wake anasema mimi ni mdogo, ambalo si kosa, kuwa mdogo kwa kweli, siwezi, natamka wazi. Lakini mpango wa Mungu mara nyingine umekutana na kikwazo kikubwa cha udhaifu wetu. Nabii Isaya alimwambia Bwana, mimi siwezi vile vile kama Yeremia, lakini sababu yake yeye anasema mimi nina midomo michafu na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na unanituma kwenda kutamka neno hili takatifu, siwezi. Hulka yake anaipima na mapenzi yale ya Mungu, anakataa. Katika njia zote mbili ni kuingilia mpango wa Mungu, na tuna uwezo mkubwa wa kuweza hata kufisha mpango wa Mungu, kukataa na kubadili kabisa, au kubadili mwelekeo wake, au kwa sababu za msingi kama ya Yeremia, lakini kwa sababu za mazoea vile vile kama za Nabii Isaya. Kubwa la tatu tunaloliona ni kwamba hata katika maingilio hayo ya kibinadamu, iwe ni kwa sababu ya woga, Mazoea yetu na matamanio pengine yetu ya baadaye, Mungu bado anabaki na mpango ule ule kwa binadamu, akitaka kudhihirisha umungu wake usiobadilika. Na ni nafasi hiyo pengine katika uoga na wasiwasi wetu, Mungu kutupatia nguvu ile ya kugundua kumbe si mimi mtendaji, ila Mungu anataka niwe chombo chake, aendelee kutenda kati ya watu wake. Anamwambia hilo Yeremia, usiogope, katoa maneno yangu. Anamwambia hilo Nabii Isaya kwa kumgusa na kaa la moto katika midomo yake. Baada ya kumchoma na ule mkaa moto tena, yule malaika anamwambia hili kaa la moto limegusa midomo yako. Na anamuuliza mara pili, ni mtume nani aende? Isaya anasema, tume mimi, nitume Bwana. Mabadiliko hayo na mbadilishano huo unatujenga zaidi katika kugundua mpango wa Mungu katika maisha yetu haubadiliki, lakini ni sisi tunaoweza kubadilika na kuingia kwa ukamilifu katika mpango wa Mungu. Pendwa wahitimu, kimtafakari Nabii Yeremia kama tulivyomsikia, nina imani kabisa leo mkiamua kurudisha maisha yenu nyuma na kutafakari siku ile ambayo kwa mara ya kwanza ulisema ninataka kuwa mtawa, pengine ukiwa shule ya msingi, sekondari au katika mazingira yoyote ambapo sauti ya Mungu ilikukuta katika udogo wako, na hasa udogo katika maisha ya utawa, na kuangalia nia iliyokusukuma kuingia utawa. Ninaamini kabisa hili la leo halikuwemo. Sijui kama uliliona siku ile, hata siku ulipoweka nadhiri zako za kwanza. Si ajabu hata kama mpo mliokushaweka nadhiri za milele. Adhimisho hili la mahafali ya miaka mitatu ya majiundo, siamini kama lilikuwa ni sehemu ya yenu. Lakini leo mkubali kwamba linageuka kuwa sehemu na msingi wa maisha yenu ya kitawa. Sasa Yeremia anatuambia tuchukue tahadhari. Sisi limeanza miaka hiyo mitatu iliyopita, lakini Mungu anawaambia leo, kabla sijakuumba na alikujua. Na uonje hiyo kwamba Mungu anakutuma sasa, huna uchaguzi. Utashughulika na fedha, utashughulika na uongozi. Lazima litusukume vile vile kuacha wazi mpango wa Mungu. Fedha zipi sasa? Usije leo tukahitimu hapa, kesho tukasikia mama wakuu wanapigwa kwata eti ziko wapi fedha za shirika nizihesabu? Mimi nimehitimu. Kwanza mnaingia katika mashirika yasiyo na fedha. Nyie ni watawa. Nyie wenyewe hamna au mnazo? Sasa kama nyie hamna, si ndio shirika lenyewe? Shirika linazipata wapi? Mtaziona fedha hizo daima katika mpango wa Mungu. Ni nafasi leo ya kuangalia hata wale waliowapendekeza na kuwatuma kwenda kusomea masuala ya uongozi. Mama wakuu wenu, sijui kama wamepita kozi.
Wana vyeti gani vya uongozi leo? Na hii ndio siri iliyomo katika kanisa. Lakini lazima mwanze kujiona ninyi si watendaji ya yaliyo yenu, bali Mwenyezi Mungu anataka wewe ukatende kwa niaba ya shirika, kwa niaba ya kanisa, lakini kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Na hapo mtaweza kutusaidia kuona dunia na mema na mazuri mengi yaliyomo na kila mmoja wetu, kwamba ana wajibu kupokea mpango wa Mungu na ambao unaendelea kujifunua. Leo mnahitimu, si mwisho. Ni nafasi ndogo tu ambayo Mwenyezi Mungu amewapa katika yale ambayo katika maisha yenu kama wale wakoma 10, ambapo daima mmemwona Yesu akiwa mbali, mbali, mbali kabisa. Na mkitaka watendee kitu, kwanza vile vya zamani ambavyo pengine mpaka leo bado hajatenda, mnadhani yuko mbali, na kutoyaona hayo katika ukaribu ambao anaudhihirisha leo. Katika maisha yetu, ndugu zangu, kama Mwinjili Luka anavyotuambia, ni hali ya kawaida kumuona Yesu yuko mbali. Yesu akapita kwa mbali na wale wakoma wakabaki mbali, na pengine tukadhani ana mpango mwingine tofauti na ule ambao tunautoa katika sala zetu, katika maombi yetu, au ana mpango na wengine kwa sababu anaonekana yuko mbali kwa sisi, kama Luka anavyotuambia. Au tukamwona Yesu anapita tu. Wale walimuona Yesu anapita, na mwingine anatuambia alikuwa anapita katika mazingira hayo, anapita. Huyu ndiye pengine na daima ndiyo Yesu wetu, yuko anapita kwa mbali kidogo kwa mipango yake. Umbali huu ambao mara nyingine tunaujenga sisi wenyewe, yeye akiwa karibu anaweza kutusikia, tukajiona tuko mbali hata na mipango yake. Wakoma hawa kwa kudhani hivyo walipaza sauti kubwa, Yesu turehemu, wakidhani kwamba umbali huo wanauhisi kuwepo, kwamba anapita tu na ni mbali, pengine hata kusikia hasikii, na ukawa pengine kikwazo cha kuwakilisha nia yao. Kama wakoma wale, sisi leo tuambia umbali huo ni katika lensi za kibinadamu, ila yeye akajibu kwanza sauti yao, tena kwa upole na kwa maelekezo, nendeni kajionyeshe kwa makuhani. Waliomba kutakaswa na pengine walitaka hilo lifanyike mara moja, jionyeshe kwa makuhani. Inawezekana ndugu zangu wahitimu, furaha ya leo ya kumaliza miaka hiyo mitatu ya majiundo ikaingia katika baadhi ya vindoto ndoto vyetu, eti utaalamu wa utawala, administration. Sasa unatawala nini? Nimefundishwa kutawala nini? Kuongoza nini? Mbona mnaogopa? Kuongoza nini? Na watu si ndio sisi? Kwa hiyo anajibu kwa upole. Na ni kweli tutaongoza watu, lakini kwa kufuata maelekezo ya Kristo na si mengine kama watawa. Na tunao wengi wa kuongoza, wengi kuliko wanaongozwa na mama mkuu. Na tena sisi kwa elimu, kuongoza watu, kutawala fedha kwa elimu ni sauti tu. Akawasikia, akawaambia nendeni. Bado kuna sauti hiyo ya nendeni ambayo ni ile ile tuliyoisikia tulipokubali kupokea utume huu wa kumshuhudia Kristo kwa maisha ya utawa. Nendeni. Sisi ni wainjilishaji, sisi ni watumishi wa watu, na hasa wenye shida, maskini. Na sasa tunakwenda si tu kwa mvuto wa wito, kwa maelekezo ya elimu. Na haya ndio Kristo anayewapa wakoma. Nendeni. Na ni katika safari ya kutekeleza maelekezo hayo wanaponywa. Hawakufika hata kwa makuhani. Lazima tuonje utimilifu tayari mkamilifu wa kile ambacho kanisa, shirika na hata wote ambao hata familia zetu zinafurahi kwamba leo kimewekeza katika nafsi zenu kwa manufaa ya kanisa. Na furaha yetu na shukurani yetu pamoja na ninyi ni kwamba mnayafikia hayo kwa kutekeleza maelekezo ambayo mlipewa na shirika, lakini hata na Mungu mwenyewe. Jifunza kwa miaka mitatu katika utaalamu huo. Msisite vile vile kuonja ndani yake. Mungu anajibu vile vile maombi yenu. Miaka hiyo mitatu siamini mmesali kichwa kichwa, mmesoma kichwa kichwa, lakini lazima kwa vyote vile imeongozwa vile vile na sala, na hasa kama watawa. Na ndio maana idadi yenu hiyo ambayo wanaohitimu leo ni kubwa, zaidi ya 90, na ni nguvu kubwa ndani ya kanisa. Tunarudi kwa hiari kumshukuru Mungu, ninyi pamoja na sisi. Katika sala, katika prefasio ya 4 ya Ekaristi, sikia tunaambiwa sifa zetu hazimzidishi Mungu kitu, bali zinatufaa sisi kupata wokovu zaidi. Mkoma yule mmoja aliyerudi kwa Yesu alipata kitu zaidi ya kuponywa. Waliponywa wote 10. Huyu katika kuponywa ukoma ule aliponywa hata ukoma wa kiroho. Inenda zako kwa amani, imani yako imekuponya. Utashangaa pengine hata katika dunia leo wako wengi wanaohitimu tena elimu kubwa kubwa, lakini husikii mahali popote kwamba kuna misa ya shukurani. Fanya sherehe kubwa kwenye mahoteli makubwa, lakini wangapi wanarudi kwa Mwenyezi Mungu? Hata tuache kwa Ukatoliki, kwa imani yao, wakasema wanamshukuru Mungu, ni wachache. Kwa ninyi mlionje hilo, na mlionje si kwa sababu ya shukurani tu mmepata, liwafungulie zaidi ni nini ambacho Mungu anawekeza ndani yenu kama watawa katika elimu hiyo ya kidunia, na iwajenge sasa kama Paulo anavyoambia Wakolosai kwamba tunategemea kutoka kwenu kuwa na moyo wa huruma zaidi, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, kituchukulia sisi na kutusamehe. Tusamehe. Tusamehe kwanza, kwa sababu ninyi mtakapofanya kazi sasa katika kanisa, mtakutana na sisi, mtakutana na wakuu wenu wa mashirika, hawajui elimu ya fedha eti. Unamsamehe sasa, unamfanyaje? Wewe mkiamua kutumaliza sasa hivi mnatumaliza, si ndio? Zimekaa vibaya na umegundua zimekaa vibaya, unasema tuite auditor. Na unajua wakati huo hapa mama mkuu au askofu aliyekuweka ofisini Achomoke eti au paroko. Wengine mtaenda kusaidia maparokiani. Msamaha wenu uwe ni katika kutenda. Mnaonja kidogo swala la utawala, labda uongozi kidogo, labda lina nyie sasa hivi tunaenda ma principles na nini, eti principle hii haizingatiwi, nguvu ni kubwa. Tuitishe chapter tujadili. Paulo anaambia hapana, elimu yenu ina nguvu zaidi katika kusamehe na kuhurumia, na huruma ije hii ambayo anaisema Paulo iwe katika upendo. Msituhurumie kwa kutuacha tu sasa mpaka baadaye shirika linafirisika, jimbo linafirisika, shule inafirisika, parokia inakufa kwa sababu ya madeni, na unasema tuliambiwa tuwasamehe. Mimi nilikuwa nawaona tu kwamba wanaelekea huko kwa elimu yangu. Hapana, katika upendo. Nasema upendo huo, Paulo anasema huo utimilifu wa yote, na ndio zawadi aliyotuachia Kristo katika sadaka yake kubwa ya msalabani. Kumbe pamoja na furaha ya kuongeza elimu juu ya wito ambao Mungu amewapatia, bado mjihesabu ninyi ni sadaka, sadaka ya ukombozi, kukomboa dunia ya leo. Tunafanya kazi sasa hivi na elimu hiyo mlioipata ni kwa sababu kanisa liko ndani ya ulimwengu. Tuna mahospitali tutawapeleka huko, na hospitali zingine tunaubia kati yetu na serikali. Sasa wewe tutakutegemea uwe kiungo kati ya kanisa. Hayo maelimu mliyopata ni ya kiraia zaidi, lakini tutahitaji mara nyingine katika mahusiano haya, na yatakudai sadaka ya kukaa na kuangalia tunakwenda kulingana na utaratibu wa kanisa na wa jamii ya kiserikali. Si kwa sababu mmojawapo ni mbaya, kwamba kwa sababu haya ya Kaisari na haya ya Mungu, sasa Kaisari amekuwa ni mwovu. Hapana, ana haki yake. Ndio maana katika utawala wa fedha na wajibu vile vile wa kuyaonyesha mashirika, kanisa, majimbo sababu ya kutenda kulingana na miongozo ya kifedha, si ya kanisa tena, ya ulimwengu, ya serikali, ya TRA. Na muone Kristo. Rudini katika kuangalia kama ni masuala ya fedha, fedha ile inasemaje? Na mjiulize hilo swali la msingi, ni halali kumlipa Kaisari kodi? Sasa elimu yenu imewafanya mzione fedha ambazo ni za Kaisari na ambazo ni za Mungu. Pelekeni, myashauri mashirika yaishi kwa kulipa kodi katika mazingira ambayo yanapaswa kulipa kodi. Ninyi ni wataalamu katika hayo, mnabeba sasa kile kichwa cha Kaisari. Lakini vile vile mtetee kanisa katika upendo. Sije mkalingiza kanisa katika mvutano na vyombo vya kifedha au vya utawala. Tatueleza sasa hivi ninyi tuhusianeje na ulimwengu na wabunge na mawaziri na serikali, kwa sababu ninyi ni wataalamu wa utawala, ili mliwezeshe kanisa daima kupata karama hizo ambazo Mungu anazipenda kupitia kwenu na kuwapatia wengine kama tunda la sadaka kubwa ambayo kanisa linatoa. Kikumbuka ninyi wenyewe mwanzo wenu mlijitoa kama sadaka, na leo tena mnajitoa kama sadaka iliyo kubwa zaidi ya utumishi ndani ya kanisa. Lakini Paulo anasema sadaka yetu itakubalika na sisi kupokelewa kama tunda la sadaka yenyewe iwapo hayo tutayafanya katika upendo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki, mwendelee kumtumaini daima, jitoe kwa ajili ya utumishi na ukubwa wenu muone katika kuwatumikia na sio kutumikia na wengine. Msifu Yesu Kristo.